Yes, habari mwanamichezo popote pale ulipo ndani ya mikoa 26 ya Tanzania. Na kusalimu wewe unatazama Mpenja TV kutoka popote pale ulipo duniani. Hii ni Mpenja TV na siku zote tunazungumza michezo. Ni kukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na KFS Security ambao hawa ni mabingwa wa ulinzi na usalama. Kwa mtu binafsi majumbani, wapigie namba zao za simu za 0769 80008 kwa mahitaji bora ya ulinzi na usalama. Bila kusahau Rhino Perfume ambao hawa ni wataalamu wa uuzaji wa perfume bora kutokea ndani ya Tanzania. Wanapatikana katika maduka yao Tabata Bima na lile la Kinondoni Manyanya. Jina langu ni 255 Ken, nyuma ya kamera ni Luge da Pablo na hii ni Mpenja TV, na hapa tulipo tupo katika kijiwe cha soka cha Karume maarufu sana, kinafahamika ni moja kati ya vijiwe ambavyo wanakutana watu wa soka, watu wa boli, na mara zote pia wamekuwa wakizungumza michezo. Nipo na mashabiki hapa, nitakwenda kuzungumza nao. Mashabiki wa kila timu wanapatikana hapa. Kaka, habari yako?
Eh bana, safi.
Salama kabisa.
Niko vizuri.
Kwa majina unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Mimi Dizeko Felix maarufu kama mwenyekiti wa afya timu, lakini ni shabiki na mwanachama wa Dar es Salaam Yanga Afrika kupitia tawi la Karume sokoni.
Bwana, wakati nimefika hapa na nilikuwa nataka kuongea na shabiki mmoja wa Simba Sport Club, lakini ukasema kwamba nafasi ya ngapi hawezi kuanza kuongea.
Yani wa kwanza ni wa kwanza. Wa kwanza ni wa kwanza. Yani haiwezekani nafasi ya tatu ije yani tawale meza hii. Lazima waheshimu. Sawa? Ndio maana hata kwenye ligi kuna muda tunapigiwa makofi. Sasa sisi ndio mabingwa. Sasa anakuwaje mtu wa Simba? Alafu yani haja tawale hapo wakati bado yeye inabidi awe anafuata. Kwa hiyo ningejisikia vibaya kuona eti tumekaa hapa nafasi ya kwanza awe kwa pembeni aongee nafasi ya tatu. Alikuwa maajabu ya mpira.
Timu yako ipo South Africa inashiriki katika mashindano ya Mpumalanga International Cup.
Yeah.
Mchezo wa kwanza mlipoteza dhidi ya Wolfsburg kutokea Ujerumani. Jana mmepata ushindi. Kwa namna ambavyo umeitazama Yanga kwa mechi hizi mbili, unaionaje?
Nafikiri Yanga ni ile ile.
Haijabadilika?
Yanga tumeanza kwenye gia ya juu kidogo. Hatujaanza na daraja la pili Misri. Kuna wenzetu wamecheza timu kama Ashanti, kama Bomu. Unatia tatu. Sisi tumecheza na timu ambazo kidogo zimeseti standard na malengo yetu ni huwa anasema uwe unakuja kwenye kiji kwanza kwenye kijiwe hiki kama mwenyekiti wa afya timu huwa anaongea kwamba kama kweli Yanga imemleta Dube, Chama, Duke Abuya, sawa, kwa ajili ya ligi ambayo tumebeba kwa alama 13, yatakuwa injinia atakuwa tutendea haki. Lakini nachoshukuru Yanga hajamtazama Azam, hajamtazama Simba na hao wengine, ametazama level kwamba nimetolewa vipi na Mamelodi, ndio ameongeza mapengo tu, kwa sababu timu Yanga nayo tangia msimu uliopita ukiangalia kilichotufelisha kumtoa Mamelodi, pamoja na kwamba tulimtoa tuliingia nusu finali, lakini CAF wenyewe akasema bana utatuvua nguo. Sawa, mimi ndio rais wa timu hii, utanivua nguo, kabidi tuache waende wao. Lakini ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, itakiwa Mamelodi afe goli tatu, na aliyetufelisha ni washambuliaji wetu wazao akina Clement Mzize, kija na Kennedy Musonda na Gwede, hakututendea haki, lakini maeneo mengine yote tulikuwa sababu. Kwa hiyo ndio maana ameletwa mtu kama Dube kwamba nafasi moja na kuweka. Baadaye kumeangalia alivyocheza na wazungu Augsburg ya Ujerumani ambayo imemaliza nafasi ya 11 na imezidiwa alama 3 kucheza Europa League. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo ilikuwa kwenye ushindani, na asijisahau kwamba Bayern Munich alipasuka. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa nzuri ambayo tucheza. Kwa hiyo ukiangalia unaona tumeanza kwenye standard ya hali ya juu kwamba tunamtafuta kucheza fainali na kubeba kombe. Kwa hiyo ukiangalia quality ambayo tulionyesha mechi na Augsburg mpaka naomba mpira uishi, kwa sababu kuna muda tulipo make kuna volume ambayo Yanga huwa tunaongeza. Ukiangalia Makolo msimu uliopita kipindi cha kwanza tuenda kwa tempo ya chini. Baada ya kuona ametuzoea kipindi cha pili tukaongeza ile
Mnaongeza mpaka mangapi?
huwa tuliweka volume ya tatu, ilikuwa namba 1 kwa volume ya tatu. Ndani ya dakika 35 alichezea kamba 4 sikawa 5. Kwa hiyo ukiangalia Yanga kuna volume wanaongeza. Sasa ile test ya kipindi cha pili ndio aliongezewa Augsburg.
Mbona watu wanasema kwamba huenda ikawa Wolfsburg hawakuingiza miguu yote, yani walicheza kama mechi ya kirafiki.
Sio kwanza, sio mechi ya pale kuna kombe. Make watu wanajisaulisha. Ile sio mechi ya kirafiki. Ni kombe la Mpumalanga Cup ambao wakiingia unaona kabisa kombe lipo pale, ile ni kombe. Na Yanga kwenye tumeomba tucheze mechi hizi mbili, tumecheza na Augsburg, tukaangalia kwa pale South Africa timu ipi ambayo ambayo ina ushindani, tukaona TS Galaxy ambao walimaliza nafasi ya 6. Na ukiangalia kwenye mechi zote kubwa, Mamelodi kapasuka, Orlando kapasuka, Kaizer kapasuka kwenye zile mechi. Kwa hiyo ukiangalia unaona kidogo kuna ni timu ambayo ilikuwa na ushindani, ndio tukaona tucheze mechi hii, afu tucheze na Galaxy. Ni tempa ya juu. Na niwaambie kwa zile dakika 20 za kipindi cha pili, kuanzia dakika 45 mpaka dakika ya 70, ule moto ambao tulimpelekea Galaxy. Make ukumbini baadhi ya mashabiki wa Makolo walipoona Yanga ameongeza volume, anamuona Chama, namuona Mwamba Azizi, Max Dukeabuyo Aucho, Dube, kama walivyoona ule moto utatoa utoi. Make Yanga anasema utatoa utoi. Hii ukipelekea lazima utatoa tu. Sawa. Walivyoona vile watu kila mtu alianza hawa Yanga jamaa tamtia mtu tano tuanze kuzalilika. Tuka ule moto, zile pasi, zile penetration za pasi za haraka haraka. Kila shabiki wa Simba alisema kama Yanga kiwango ndio hiki hapa, hakuna tarehe 8 tuingize timu. Na bahati mbaya au nzuri walivyotoka nje kukutana na jezi ambazo zimeandikwa, wakawa wameletewa sanda.
Bwana hapo kwenye
Walivyolinganisha hiyo sanda na tarehe 8, wote mpaka sasa hivi ndio unaona eneo lote hili wameogopa kuvaa sanda.
bwana hapo tutarudi kwenye jezi.
Yeah.
Zimebaki siku chache sana kuelekea wiki ya Mwananchi pamoja na Simba Day. Kwa namna ambavyo unakiona kikosi chako, kwanza kabisa nataka kusikia kutoka kwako, unatamani ni timu ya kariba ipi muweze kukutana nao ama kucheza nao siku ya Mwananchi?
Nafikiri kwa mjibu wa semaji letu, mwenyekiti wa wasemaji wa Afrika nzima, bwana ndugu yetu Ali Shabani Kamwe, ni kwamba amesema kuna timu ambayo isha confirm ambayo yani washabeba, yani kuvaa medali sio kitu cha kawaida. Yani kama sisi Yanga tunatamba na medali ya mshindi wa pili, hiyo timu imevaa medali. Kwa hiyo inasemekana yule Lolani Mkwena, sawa, baada ya kwenda Wydad, yeye mwenyewe ndiye akana, jamani, mimi natafuta test na test kwa bara la Afrika. Kuna wandewa nilicheza nao ni wagumu wale Yanga Afrika. Yeye ndiye ameleta maombi na sisi tukamweka kwenye mizani kulingana na namna alivyosajili. Tunamtaka. Kwa hiyo tarehe 4 ni Wydad. Ndio maana nimesema tunacheza mechi 4 ambazo ni standard ya hali ya juu. Tumeanza na Augsburg, sawa, Bundesliga hiyo. Tumekuja TS Galaxy PSL, ligi kuu ya Afrika Kusini. Tunakuja na Kaizer Wandewa wenyewe ambao yupo kocha wetu ambaye anaitwa Nabi, kocha wa zamani. Ndio tunacheza naye na kwa kama dabi, naye amesajili. Lakini tunacheza na Wydad tarehe 4. Baada ya Wydad, nafikiri kama kuna mtu ambaye kidogo alikuwa anachechemeka, atakapoangalia standard ya Wydad atakapopelekewa moto, nafikiri tarehe 8 tutashuhudia kama kilichotokea goli mechi ya 2-1, uwanja utakuwa mweupe kule kwenye TV kule.
Lakini mtani pia naye amesajili na anaendelea kufanya vizuri katika pre-season na juzi alipata ushindi kwenye mechi ya kirafiki.
Ndio maana nimesema yani tukisema eti ile Kanali FC ligi daraja la pili Misri kwamba ni timu bora, tutakuwa tunaishusha hadhi ligi yetu. Lazima tuambie ukweli kwamba timu daraja la pili Misri, sawa, yani huwezi yani kama Simba anajifananisha kwamba standard yake ni sawa na timu daraja la pili, nafikiri Simba kweli mashabiki wao timu yao ishashuka, yani standard zao zishatoka. Lakini timu kama Simba takicheza timu kidogo ambayo inacheza hata ligi kuu kidogo, unaweza kujisifia. Kwa mfano Yanga alikuwa anacheza na timu daraja la kwanza msimu uliopita pale Avi, unasikia kaitia 9, 10, sawa. Ndio tuna, lakini timu daraja la pili eti ligi ya Misri, watu tujiamishe kwamba eti imefanya. Na mimi kwangu kama mwenyekiti wa afya timu si washauri. Nafikiri Simba kama kuna kimpira, lakini kama kuna shabiki wa Simba ambaye anataka kuangalia timu yake, aangalie tarehe 3. Kwa sababu inasemekana APR ndo wanakuja. Kwa namna tulivyowatazama APR, namna wanavyocheza, wanavyounganika, wanapiga, wanaweka mpira wa chini, ndo kidogo ukiangalia useme kwa namna alivyocheza labda kwa Yanga amna tuweza tukaambulia tukafungwa goli 2 kwa Yanga hii. Lakini kama wanaona TS Galaxy kwamba ndo mimi naziona goli 8, ndio mwenyekiti.
Bwana, kwa kumalizia mwishoni wakati tunaelekea, kwa namna ambavyo Yanga imesajili, unaipa nafasi gani kuenda kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa?
Na nashukuru kwa sababu umesema mshindano wa kimataifa. Ungesema kwenye ligi ningekwambia nimeishia hapo, kwa sababu kwenye ligi tushamaliza. Yaani hakuna mwana Yanga anayewazia ligi kuu. Lakini kimataifa nafasi ya Yanga iko wazi. Nafikiri mwanzo nilikwambia tumemwangalia namna tulivyotoana na Mamelodi. Sawa, kwamba no Aucho No yao, sawa, no Pacome. Mamelodi mwenyewe aliomba msaada wa refari. Lakini msimu huu Yanga tunakucheza mashindano tukiwa Aucho yuko fiti, Pacome yupo, yao. Yaani hata kama Yanga hii tusingesajili Yanga finali angeenda, kwa sababu
Na unaiona Yanga ikienda finali msimu ujao?
sio finali kuchukua ndoo yenyewe, kwa sababu kama Afrika hii bingwa mwenyewe sawa, yani bingwa mpaka anamaliza mashindano sasa amefungwa na Yanga goli. Yaani timu pekee ambayo ilifanikiwa kugusa nyavu za National ni Yanga Afrika, goli la Pacome Zouzoua. Lakini wengine viande wengine wote kwa kina Simba wamegeuzwa nje ndani, hawajapata hata goli. Wale Real Mdumange kama kawaida, TP Mazembe wamefungwa. Sasa ukiangalia Mamelodi atamani kucheza na Yanga, Expected Tunis atamani kucheza na Yanga. Sasa Mazembe mwenyewe ukimwambia bwana dowe na Yanga anatetemeka. Mimi nafikiri kwa nini sasa nisiweke malengo ya kubeba ndio yenyewe kwamba na nacheza kwa ajili, kwa sababu naangalia mechi ya Yanga Afrika na National Rally pale kwa Mkapa. Mimi nimetoka nikiwa na mlamu nani Clement Mzize na baadhi ya mabeki wangu akina Bakari Nondo Mwamnyeto hawakuwa vizuri kutoa assist ya goli, lakini kama Ibra Baka yuko vizuri, sawa, Jobu yuko vizuri, una yao, una Shadrack Boka hapa kati, unamtia mwanangu Khalid Aucho, sasa hivi ni Duke Abuya, yule mwamba yeye akabi ni kushambulia tu. Sawa, una mwanangu Pacome, una Azizi, una Max, juu una Dube, na kama mlivyoangalia jana Dube, sawa, ana tabia nafasi moja na kuweka, ndio kilichotokea jana. Kapokea nafasi pembeni, anamwangalia kipa amekaaje, kaweka nyavu ndogo. Kwa hiyo kwa mwaka huu kama Dagamondi hata tuletea kombe, ajiandae kuondoka. Sisi hatukai na watu ambao hawatupi makombe. Malengo ya Yanga ni ndoo.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana, lakini kwenye jezi hujaniuliza.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.